Halo. Salama mzima.
Fresh mwanangu. Sasa ule mzigo umekaa mzee, ule mzigo umekaa.
Ah, kweli kaka, ila cha kwanza mwanangu, sorry kwanza kwa kukuchelewesha, alafu cha pili mwanangu nilikuwa naomba. Sijui kama utanielewa. Hapo katikati nilikuwa naumwa, yaani hapo penyewe nilitoka hospitali juzi, sema sikukupigia.
Hela mzee, kwa yani mimi sina namna hapa mwanangu. Fanya namna, mimi nakuja kuchukua hapa.
Da. Ila sio hivyo kaka. Sema tu nilichokosea ni kuto kukupanga mapema kwamba mwanangu mimi ilikuwa hivi na hivi.
Da, katika maisha mwanaume kama una pesa unadhalilika, unaonekana una thamani kabisa katika hii dunia. Inabidi niongeze juhudi katika kutafuta pesa, inawezekana nizalilike namna hii. Da, Mungu wangu nisaidie. Da, madeni kila kona. Ash.
Yesu ni Mwokozi, ananipenda.
Yeah. You ready? Go and get your money, man.
Haya meno yanasumbua, ngoja ninunue mengine.
Owe mwanangu wewe. Ule nimekukuta. Huu mguu ulikuwa kuja ni kwako. Nataka simu yangu leo kwa lugha getu.
Mbona kama unakuja saluni unanisukuma unanitia kushari hivi?
Unajifanya uelewi. Juzi umekuja getu tunakula shisha umeanguka na tambo pale, afu leo na hii inakuja jala unajikuta uelewi.
Tambo yenyewe bovu lile.
Ovu lile. Mwanangu, nakupa dakika hizi wako umeniletea tambo langu. La sivyo jioni utakuwa uelewi.
Poa mwanangu, ngoja nizunguke hapo na kuletea sasa hivi.
Sio sasa hivi, dakika hizi mbeleni.
Poa.
Nakuja ngoja nifike kijiweni hapo.
Muone leo kanipotezea muda wa kazi. Lakini najua cha kufanya. Tambo hili naliona. Jua tu huyu atarudi. Ngoja nimlilie hapa. Lazima nifanikishe nichukue lile tambo.
Niko nyuma. Marahaba, karibu. Asante. Kwenye simu. Ashura. Ndio. Asante. Sawa, asante. Sawa.
Kalanga.
Ah, unanilia vitunguu.
Vitunguu 1000.
Karanga.
Kalanga 200,000.
Ah, na dagaa nini hapa?
Da 1,500 jipo.
Hapo vizuri vizuri. Yaani hapo safi kabisa bibi yangu.
Amina. Amina bibi yangu.
Mimi nimependa sana unavyojishughulisha.
Mimi nashukuru sana na nyie.
Kweli kweli. Haya bibi.
Amina. Takuona.